Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, wako katika hatua za mwisho kabisa za kumsainisha mkataba mshambuliaji wa klabu ya Police FC ya nchini Uganda. Juma Balinya mwenye umri wa miaka 27 ni mfungaji bora wa ligi kuu ya Uganda akiwa ametupia nyavuni magoli 19. Juma Balinya sasa yuko katika timu ya taifa ya Uganda The Cranes katika kambi wakijiandaa na michuano ya AFCON 2019 itakayofanyika huko nchini Misri. Taarifa zinadai kuwa tayari Simba wamemtuma mtu wao ambaye ameambatana na wakala wake Patrick Gakumba kwenda Abu Dhabi ambako ipo kambi ya Waganda hao. Imeelezwa kuwa Gakumba amesema kuwa atahakikisha kila kitu kinakaa sawa kuhakikisha mchezaji huyo anatua Msimbazi, na kila dalili zikionyesha kuwa anaweza kuwa mbadala wa Emmanuel Okwi ambaye anataka kutimkia huko nchini Afrika Kusini katika timu ya Kaizer Chiefs. Wakati huo huo, mshambuliaji wa Tenerife ya Spain Shaban Idd Chilunda naye akiwindwa kwa karibu kabisa na wekundu hao wa Msimbazi ili aweze kuisaidia Simba Sports Club katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika na ile ya ligi kuu Tanzania bara. Chilunda ambaye mkataba wake na timu yake ya Tenerife umemalizika na hakuna dalili zozote za kuongezewa mkataba ndani ya klabu hiyo, inadaiwa kuwa atatua Msimbazi. Hivi karibuni ziliwahi kuvuja picha zikimuonyesha Shaban Idd Chilunda akisaini mkataba na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini baadaye ikaja kukanushwa kuwa hawakuwa na mkataba na mchezaji huyo. Mchezaji mwingine ni Lazarous Kambole kutoka nchini Zambia katika timu ya Zesco United ambaye vile vile naye anawindwa na wekundu wa Msimbazi. Mbali na kuwindwa na wekundu wa Msimbazi, basi vile vile Kaizer Chiefs nao wanamuinda kwa ukaribu zaidi. Lakini hata hivyo, taarifa za hivi karibuni zinadai kuwa Kaizer Chiefs tayari wamekwisha kukubaliana na mchezaji huyo ili aweze kwenda kuitumikia timu hiyo huko nchini Afrika Kusini katika ligi kuu ya Afrika Kusini. Na inadaiwa kuwa the deal is almost done. Hiyo ni kauli ya ofisa mmoja wa Zesco United kaliliwa na mtandao wa kijamii huko nchini Zambia kuwa Lazarous Kambole ameshakubaliana tayari katika masuala yake binafsi na timu hiyo ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Hivyo basi dili la kuichezea Simba Sports Club huenda likawa limefeli kama endapo Kaizer Chiefs watakuwa wameweza kufanikiwa kuinasa saini ya mchezaji huyo. Lakini hata hivyo mambo huwa yanabadilika kwa sababu mchezaji anatazama maslahi yake binafsi. Kama endapo Kaizer Chiefs watakuwa wametoa mpunga mnene zaidi ya ule wa Simba, basi huenda akatimkia kwa kunako timu ya Kaizer Chiefs, na endapo Simba atakuwa zaidi, basi huenda vile vile akaweza kutua kunako timu ya wekundu wa Msimbazi. Lakini hadi sasa wanaoonyesha nia ya dhati kabisa ni Kaizer Chiefs ambao huenda wakaanza kumnyakua kutokana na kauli hiyo ya kiongozi wa Zesco United kwamba akisema kwamba the deal is almost done. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii na tetesi mbalimbali za usajili, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.